Mkoa wa Rukwa aweze kusimama na aweze kujitambulisha anaitwa nani na shughuli zake nyingine nyingine ndani yake zikiwemo. Na yeye ndo atakayetutambulishia mgeni wetu rasmi. Karibu sana mwenyekiti.
Safi si safi? Katibu wa Black Tiger safi si safi? Makamu mwenyekiti safi si safi?
Safi.
Mwenyekiti safi si safi? Mwasibu safi si safi? Black Tiger safi si safi? Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na niwashukuru sana wasanii ambao tumeambatana nao kutoka mjini. Ili jambo kwa upande wao mimi naweza nikasema lilikuwa kama la dharura kwa sababu tuliwapigia tu simu. Lakini kwa kuwa na mapenzi mazati na sanaa ya Manispaa Sumbawanga mjini iweze kusonga mbele, walisema tutafika japo mmetushikiza. Tuwapigie makofi na vigelegele. Lakini lingine niseme tu, siku zote wanasema mtu sahihi anayekuunga mkono huja wakati sahihi na sehemu sahihi. Haijalishi ni kwa wakati gani na haijalishi ni katika mazingira gani. Hawa mnawaona wamefika mbele yenu ndo watu sahihi kwenu. Sijui tumeelewana vizuri?
Ndio.
Kwa nimeona niseme hilo kwa ufupi na niwashukuru sana kwa kuweza kufika. Naye ndugu yangu hapa ambaye ni producer, tuko kwenye gari anasema anaumwa. Tuko mle ndani tunapata chakula amesema anaumwa. Lakini akasema nitaweza kuvumilia walau niweze kukaa kidogo kwa sababu napenda sana mkoa wa Rukwa aweze kusonga mbele. Naamini kuna baadhi ya vitu nitajifunza ili nikaweze pia kuwafundisha walioko Manispaa Sumbawanga mjini. Kwa hiyo tumpigie makofi kwa uzalendo huo. Lakini pia nimefurahi sana kumuona kaka yangu Faza Genge. Faza Genge ni msanii maarufu sana mkoa wa Rukwa na ni msanii mkongwe sana. Alivyoniambia mwenyekiti wa wasanii Manispaa Sumbawanga anayesimamia sekta ya sanaa ya muziki kuwa niko na mtu fulani, kwanza nilishangaa kwa sababu protocol na taratibu za kumpata Faza Genge ni ngumu sana, na ni msanii ambaye naweza nikasema ukitaka kumchukua ni lazima ufate vigezo na masharti, lakini kwa kuwa anatuheshimu na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi, ameamua aweze kuambatana na sisi, na kama itampendeza atawapa show kidogo, kama itampendeza kwa namna moja ama nyingine, na mimi pia roho yangu itaweza kufanyaje, itaweza kufarijika. Tumpigie makofi kakaangu Faza Genge. Lingine ambalo nimeona pia niliseme, japo nimeambiwa nijitambulishe, mkono wangu wa kushoto hapa tunaye mgeni rasmi, ndugu yangu Ladislaus Kalinga, atasema neno wakati anajitambulisha. Ni mtu anayependa sanaa mkoa wa Rukwa aweze kusonga mbele zaidi, na wakati tuko hapa kuna baadhi ya vitu alikuwa ananishirikisha na akasema ataviwasilisha sehemu husika, na akasema siwezi kuondoka, ni lazima nishuhudie kitu gani kinachoendelea. Kwa heshima yangu na heshima ya mama, ndio maana mnamuona yuko hapa na ndio maana mmemuona kama mgeni rasmi. Kwa tumpe maua yake, tumpigie makofi na tumpongeze sana kwa uzalendo wake na moyo mkunjufu kwa kuweza kujitoa. Tumpigie makofi jamani. Mgeni rasmi safi si safi?
Safi.
Amependeza hajapendeza?
Amependeza.
Tunaye mzalendo wa kweli anaitwa Ladislaus Kalinga. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wana Isesa kwa kuja kushika mkono jambo hili, na niwashukuru sana, muwe na moyo huo. Na kuna kitu nimekipata hapa, tutarudi sasa kama wasanii wa manispaa kwa kushirikiana na msanii Lichimkali na wasanii ambao wako hapa, kuna kitu tumekiona, tutakuja kupiga show hapa Isesa. Baada ya kusema hayo machache, mimi kwa majina naitwa Alex Philemon, ndiye mwenyekiti wa umoja wa wasanii manispaa Sumbawanga mjini. Nimefurahi sana na nimefarijika sana kuwepo maeneo haya hapa. Mungu azidi kubariki, tutakuwa mwanzo na nyie mpaka mwisho wa safari. Acha upendo utuongoze milele daima. Baada ya kusema hayo machache, nawashukuru sana.
Asante sana.